Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, nipo na Nasri Khalfan, fundi wa mpira. Nataka tukaitazame timu ya Taifa Stars ambako leo hii inashuka dimbani kule Algeria kucheza na Algeria kutafuta ile tiketi ya kufuzu AFCON. Tuitazame Taifa Stars leo ina mchezo na Algeria, tunaitafuta sare. Maoni yako juu ya mechi hii?
Maoni ni kwamba wachezaji waende wakaeke effort zao Algeria. Tunafahamu ukubwa wa timu ambayo wanakutana nayo, tunafahamu ugumu, lakini nafikiri kwa kipindi hichi ambacho tupo, zama hizi ambazo tulizopo, hakuna timu ambayo inashinda kwa maneno ama inashinda tu kwa kuwa na majina makubwa, bali timu huwa zinapata matokeo mazuri kwa kujituma zaidi uwanjani, kwa kuchukua maelekezo ya walimu wao vizuri, kitu ambacho nataka kwa wachezaji wetu wa Tanzania wafanye hivyo, wachukue maelekezo ya benchi lao la ufundi, wakiwa pale uwanjani wajitume. Naamini wataelekezwa ni nini ambacho Algeria huwa wanakifanya mara kwa mara ambacho kikapelekea wao kushinda michezo yao yote ya group stage, ukitoa huu ambao wataenda kucheza leo. Mara nyingi wananufaika na mipira ya juu. Hata mechi ambayo tulicheza nao hapa Dar es Salaam walitufunga magoli mawili ambayo yanatokana na mipira ya juu. Kwa hiyo lazima tujue namna gani ambavyo tuna deal nao kwenye hiyo hatari ambayo huwa wanayo mara kwa mara.
Ukitazama kikosi cha mwalimu ambacho amekitaja ambacho kinaashiria moja kwa moja ni kwamba mchezo huu tunaingia kwa namna ya kwenda kujilinda, na kujilinda kwenyewe tunakwenda kutafuta hiyo sare. Tunaipata, na unadhani Stars ama kocha mwenyewe Amrouche anatakiwa kufanya nini leo hii?
Mi kitu ambacho naamini kwenye mpira, hivi vitu viwili huwa havitofautiani, kujilinda na kushambulia. Hakuna mwalimu ambaye huwa anaingia kwenye kiwanja cha mazoezi na kuwaelekeza wachezaji kitu kimoja. Siku zote nafikiri ni Rafa Benitez aliwahi kuongea, anasema kwenye mpira huwa una defend to attack na una attack to defend. Unazuia kwa kushambulia. Wakati unazuia haiwezekani wewe ukawa unafikiria tu kujizuia tu dakika ya kwanza mpaka ya 90. Wakati unazuia pia kuna mitego yako unaiset mule mule uwanjani. Tukiwapora hawa mpira hivi ndio ambavyo tutaenda kuwashambulia labda kwenye counter attack, ama tutaenda kushambulia taratibu taratibu, tutafute kuchezewa foul kwenye maeneo ya karibu na mpinzani ili tutumie set pieces kufunga. Na wakati tunaenda kushambulia pia, wakati tunashambulia pia huwa kuna inaitwa rest defend. Kuna muundo unakuwepo kwamba ikitokea tu tumepoteza mpira hivi ndio ambavyo tutabadilika haraka kwenye kujilinda. Kwa hiyo hivi vitu havipishani. Hakuna defend to defend, hakuna attack to attack, kuna attack to defend na defend to attack. Kwa hiyo vitu vyote viwili lazima vifanyiwe kazi vizuri sana. Haya maneno mengine ni ya mashabiki sana kwamba tunaenda kujilinda na nini, lakini hivi vitu huwa vinaenda sambamba.
Tahadhari gani Stars inatakiwa kuingia nayo leo hii?
Tahadhari ni kwamba makosa wachezaji wajaribu kupunguza. Huwezi kumaliza kabisa makosa. Wanaocheza pale ni wanadamu, dakika 90 ni nyingi sana. Hakuna mchezaji ambaye dakika ya kwanza mpaka dakika 90 hakosei. Wachezaji huwa wanakosea, lakini ni vyema sana kupunguza makosa kwa ajili mtu ambaye unacheza naye ni mzoefu, ana wachezaji wakubwa. Ukimpa sababu ya kukuadhibu mara kwa mara atakuadhibu kweli. Kwa hiyo makosa umakini uwepo pale, tupunguze makosa. Mbali na hapo ni kwamba mi kitu ambacho napenda kwenye mpira ni kwamba unaweza ukakosea, lakini baada ya kukosea onyesha kujutia kosa lako kwamba sawa, hapa labda mchezaji wa timu pinzani amenitoka, lakini nisitembee baada ya kutokwa. Onyesha kukimbia, kupambana, kurudisha mpira kwenye himaya yenu. Lakini sasa ukisema ba mimi nishatokwa hapa nitembee, utakuwa kidogo unakuwa abiria uwanjani. Na kitu kingine ni kwamba ukiwa unacheza na mpinzani mkubwa kama huyu, mpe heshima yake, usipishane naye sana kutengeneza situation ya 50-50 ya kukabiliana na mpambano mchezaji mmoja mmoja. Angalau mkiwa mnalinda na idadi ya kutosha, wewe unapokosea mimi nitakuwa na kukava wewe, nitajaribu kukufutia kosa lako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nataka kuona kinatokea, tujilinde kwa idadi ya kutosha, wachezaji pia wafutiane makosa yao.
Unadhani mchezaji gani anatakiwa kuchungwa zaidi kwa upande wa Algeria leo hii?
Algeria wana wachezaji wengi, kwa kuwataja hao kina Mahrez, kina Islami, kina Aouar, Bentaleb, lakini kama nilivyosema awali, jamaa magoli yao wanayoshinda mengi sio ambayo yale yanatokana labda na ile individual kwamba sijui Mahrez kapiga chenga akakamua mpaka akafunga, sijui Bentaleb kutoka katika uwanja kapiga pasi moja wameenda.
Hawa jamaa kuna magoli yao ambayo mara nyingi wanafunga. Hata watu wakienda kuangalia kwenye clip ambazo wamekutana na Uganda, Niger na sisi, mara nyingi wanafunga magoli ya juu, mipira ya juu, na huwa kuna engo ambazo wanaziseti, si tu kwamba huwa wanabutua, lakini unaweza kuona labda wakati mpira unapigwa mmoja wa juu, inawezekana far post, kwenye post ya pembeni labda kuna mtu akiugusa, kuna mtu mwingine labda atajaribu kuuleta ndani kidogo, akiugusa mtu mwingine mmefungwa. Na ndio magoli ambayo tulifungwa hapa hapa. Unapigwa mpira mrefu, wachezaji wawili wa Algeria wanaugusa kabla sisi hatujaugusa, tumefungwa. Na hiyo ni dhambi ambayo hatutaki kuruhusu. Kwenye mpira hewani ambao unapigwa kwenye lango lenu, msiruhusu hata siku moja wachezaji wa timu pinzani waguse mpira mara mbili pasina nyinyi kuugusa hata mara moja. Mkifanya hivyo karibu na goli lenu mtafungwa tu.
Yote kwa yote, tukimalizia, nafasi ya Stars kwenda mbele mbele ya Algeria ipo?
Ipo, lakini ni ngumu kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, lakini nafasi ipo. Ni wachezaji tu kuchukua maelekezo ya mwalimu, kujituma, kupunguza makosa, kufutiana makosa. Mwisho wa siku huu ni mpira na tumehama huko siku hizi kwamba timu inapata tu matokeo kwa ajili ya majina. Kwa naamini nafasi ipo na ndio maana mpira huwa una matokeo ya kushangaza.
Bwana NASRI KHALFAN, nikushukuru sana.
Shukrani nawe.
Asante bwana. Huyo ni NASRI KHALFAN akitupa maoni yake juu ya Taifa Stars, mchezo wa hapo baadaye ambako tunakwenda kuitafuta alama moja dhidi ya Algeria. Tutaipata, tusubiri tuone kile ambacho mwalimu Amrouche ataingia nacho katika mchezo huu ambao unapigwa majira ya saa 4 usiku katika saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV, nyuma ya kamera ni Claudio.